Welcome back, ladies and gentlemen. This is Dr. Ofweneke. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name. And of course, alongside Water, this and DJ Ian. And of course, we are hosting the one and an exclusive, of course, by Tanzania's number one top stand-up comedian and top MC, ladies and gentlemen, MC Pilipili, aka MC wa Taifa, ndani ya show.
Ndio nimependa hiyo.
Mbona mnatuchukia?
Hiyo sisi lakini
Mbona mnatuchukia? Ni swali ambalo tumeuliza sana. Mbona mnatuchukia kama Wakenya?
kwamba inakuwa sisi mbona tunawapenda?
Tumekosea wapi?
Sisi ni watu wa upendo, ni watu ambao tunawakaribisha wa Kenya.
Ah! Mlituita viumbe.
Ni watu
Kwanza mama yenyu alituita viumbe. Ah, tuliumwa. Mlituita viumbe.
Hapa unajua mama yetu yeye anatokea Zanzibar. Unaona hivi. Kwa hiyo unajua Zanzibar kuna Kiswahili chake fulani ambacho kinakuwa ni Kiswahili sanifu sana mostly. Kwa hiyo hata ikitokea anakuwa hana nia mbaya ile ambayo watu wanaenda. Lakini mama yetu ni mama mwenye upendo, ni mama ambaye anakaribisha watu wote, ni mama ambaye anapenda na ni mama ambaye Afrika Mashariki inajivunia kuwa na rais mwanamke ambaye anafanya kazi vizuri kwa kweli. Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema Samia Suluhu two term.
Yes, ni mitano tena.
Na
Mimi ni tunasema Samia Suluhu Hassan mitano tena.
mitano tena.
Kabisa ni mama yetu anafanya vizuri.
Ah!
Unajua ni historia ya kipekee kwa sababu nchi yetu toka tupate uhuru tumeongozwa na wanaume, marais wanaume, marais wanaume, marais wanaume.
Wanaume wanaume mpaka
Kwa hivyo current sasa umesema kama nchi sasa tumchague mwanamke kwa kumchagua kabisa.
tuone.
Piga kura umuone. Tumeshaona kidogo miaka hii kadhaa amesimamia vizuri. Unajua mimi mara ya mwisho kupanda treni ya SGR ni nilivyokuja huku.
Ah. Kwa hivyo tumekutoa ushamba.
Kwambia kabisa. Ndio kwambia Jalango ndiye ananipa.
Wewe.
Mimi naenda siku na kupanda kwa kutokea Mombasa treni ya SGR, nilishangaa nzuri sana.
Uliona ikoaje?
Kwa hivyo nilifikiri Tanzania inaweza ikaja kuwepo kweli. Kwa hiyo tulisikia marehemu Magufuli rais wetu anaiongelea, lakini Mama Samia Suluhu Hassan amekuja
Mmefanya reality
imekaa vizuri hii reality. Sasa hivi tuna masaa matatu tu kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na tunaenda vizuri. Kwa hiyo nimesema anyway tumpe hizo.
Sisi tumeona ni kama mpaka tulikuwa na mipango ya kuoa wasichana wenyu, lakini tukaona kuna mzozano kidogo kati ya Wakenya na Watanzania, tukasema kuna tashwishi, tukasema kaeni na wanawake wenyu.
Hapana, mje muwaoe. Unajua wanawake wa Tanzania wako vizuri. Na ni kama sisi huku tunavyoona huko na kwenye wako sawa. Hii misuguano ya hapa na pale ni kitu cha kawaida kwa watu wote ambao wapo karibu. Lakini ukiangalia historia yetu, jinsi ambavyo tumekuwa karibu na nini, safi. Inawezekana hata ilikuwepo toka kipindi hicho, sema hatukuwa na vyombo vya habari vingi, lakini pia hatukuwa na mitandao, lakini sasa hivi tunaweza tukaona.
Social media, mitandao ya kijamii.
Lakini lazima tujue ya kwamba sisi wote ni wanadamu na wanadamu ni wanyonge. Na wakati wanaweza wakasema wakiwa na maana hii, mtu akatafsiri kwa maana hii, lakini so far sisi na Kenya yani ni bumper to bumper. Sisi na Kenya ni love kama yote. Sisi na Kenya ni love mpaka basi.
Ni kibao kipya hiki ama ni kigani? Love. It sounds like a new song.
Hiyo bumper to
Huku Kenya ni wasanii wawili peke yake tumekubalia kabisa. Wawili tu, Mbosso na Alikiba.
tu basi.
Diamond kidogo tuko na shida na yeye.
Mko na sina na yeye.
Plus bibi yake.
Kuna vitu hajakaa sawa.
Bibi yake alianza kuimba, sisi tukaanza kuimba national anthem. Alianza ni kibao hiyo ngoma yake inaitwa nani? Sukari. Mungu. Unasema hapo kidogo kuna shida kidogo, kuna shida kidogo pale.
Na ile mliimba kweli hivi?
Shida kidogo. Tuliimba national, tuliweka ngoma yetu national anthem.
National anthem. Sukari ilikuwa inaendana na
Na Mungu. So, sukari.
lakini Mbosso ilikuwa ni ya
Mbosso, sisi Mbosso alituimbia power sisi.
ile power ilikuwa ni ya kwenu.
Hii ni yetu. Sisi ndio tulifikisha trending number 1. Si nyinyi.
Nyinyi ndio mlioipeleka.
Ah, sisi power. Wakenya tuko na power.
Kabisa. Kuanzia kwenye kuiangalia mpaka uwanja mzima.
Sasa tunataka tumeona ni aje? Tumeona Harmonize anasumbuka sana. Kajala leo nani, leo nimeona amelaunch nani. Tumeamua kama mbaya mbaya. Harmonize tunamchapa nani? Akothee.
Achukua Akothee. Lakini Akothee yeye yukoje? Maana Harmonize ana jicho lake anataka Mtu ambaye anakula chakula kinajikusanya sehemu moja.
Ah.
Yani, the food have to be somewhere.
Vera, tutampatia Vera.
Pale bila mahesabu yoyote.
Alafu wewe tunakupatia demo wa Facebook.
Aya, aya.
Pale ndoa imeingia. Pale mimi nakulipia mahari kama ndugu yangu.
Pale tunamaliza. Na hiyo ndio itaweka sasa ile umoja wa Kenya na Tanzania.
Bas, bas, bas.
Sasa hiyo tufanye lini hiyo?
Alafu sasa mimi mkiendelea vizuri sana, ile kama si mbaya sana, mnanipatia Elizabeth.
Lulu yule. Yule unataka kuchukua. Awe mfupi mfupi hivi hapa.
Bas.
Hata ukitembea naye pale Kenyatta Avenue unamwangalia hapa.
Namgonga hivi tu kama mbweo, mbweo.
Basi.
A bouncing baby love.
Unahakikisha usalama.
Usalama. Kwa hivyo mwambie kule kuna, usimwambie mcheshi, mwambie kuna mheshimiwa.
Basi Lulu nitamweleza. Mheshimiwa, mwambie ile 47 anakaa kabisa kwenye bodi.
Mheshimiwa. Mwambie mimi ndio mwenye.
Ndio mwenye hii.
Oh.
Aya.
Kwa hivyo tukimalizia kakangu, of late na kuangalia sana kwenye social media na kuona leo unaweza ona video ama picha ukiwa kwenye MC.
Yeah.
Alafu video next na kuona unatoa mapepo. Pilipili, nini inafanyika?
Yeah.
Hapa kwingine umechekesha harusi, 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 harusi. Aya, naangalia next video na unasema sema moto toka.
Yeah. Rikarabo, rikarabo.
Shetani toka, toka na nyanya yako na sufuria yako. What is happening?
Yeah.
Na nimeona kwa comment section haijakuwa ni rahisi sana watu kukubali kwamba wewe kama mcheshi anaweza kuwa toa mchezo kwa Mungu, Mungu atakupiga viboko.
Yeah. Yeah. Kwa kwanza unajua lazima wajue kwamba sisi tukifanya ucheshi hatufanyi ucheshi kwa Mungu, tunachekesha wanadamu. Kwa hivyo kwa Mungu sisi ni watu tu ambao ametuleta, na Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Kwa sababu kama Mungu hawezi kumtumia mcheshi anaitwa Pilipili, lakini ameweza kumtumia muuaji anaitwa Paulo. Paulo alikuwa anaua watu kabisa, ambaye sasa hivi tusingekubali kama angeweza kufanya, lakini amefanya vizuri. So Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Mimi nina wito wa Mungu kabisa ndani ya moyo wangu na upo, na ndio maana hata currently ambavyo tunafanya, nimefurahi sana kwa sababu naitwa Eagle, kwa sababu hata hivi nawahi kurudi mapema kesho, kwa sababu Jumamosi nina mtumishi wa Mungu ambaye anasimama naye anaitwa Kuhani Musa Richard Mwacha. Tuna usiku wa mkesha wa tai, mkesha wa Eagle ambao tunafundisha kuhusu tai inavyokuwa na inavyoenda.
Nice.
Na mimi na introduce kitu kinaitwa gospel comedy, kwamba naweka mahubiri ambayo yanaanza na ucheshi kidogo, alafu na hubiri na nafundisha, na ambayo yanaendelea kwenda vizuri sana na shika vizuri sana, na hata hiyo kesho kutwa katika mkesha mkubwa tunafanya. Na ndio maana nataka kuwakaribisha Wakenya wote ambao wana nafasi nzuri sana waje wajifunze kuhusu tai ni nani. Muone katika mkesha huo mkubwa Eagle, pale Ngomeni.
Who is an eagle? The cult of an eagle.
Yani Eagle is a very big thing. Hata mimi nimeanza kujiita tai. Kama wewe usiona Eagle, Eagle kabisa.
Mimi inajulikana hivyo.
Unajulikana hivyo kabisa. Kwa hiyo unajua kabisa, wanajua ni nani.
Unasikia ukisema tu the eagle, eagle, yeah. Bas.
Sasa hiyo sisi Kuhani Musa Richard Mwacha, huyo mtumishi wetu amejua bwana Eagle ni nani, na anafundisha Watanzania na Watanzania kujua kwamba sasa tunaanza kupaa kama Eagle. Na Eagle unajua mimi sikuwa najua.
So kwa hiyo utafungua kanisa lako ama?
Ya kanisa linakuja. Na nilikuwa nalo mwanzo na watu waliona, lakini ni kitu kama mimi wazo ambalo nilikuwa nalo, Mungu alikuwa na wazo kubwa kuliko ambalo nilikuwa nalo. Kwa hivyo ndio ambao tunaliona sasa hivi kwamba nilianza na kanisa ambalo lina watu wa 5, 6, 7, lakini currently nasimama kwenye huduma ya Kuhani Musa Richard Mwacha, huyu mtumishi wa Mungu ambao tunahubiria karibu watu 20,000 kwa mara moja.
Wow.
Yaani mara moja kwenye redio hizo zaidi ya 3 ambazo zitakaa zitasikiliza, umuone, na kwenye TV. Na yeye mwenyewe huyo mtumishi wa Mungu alijitoa bwana akasema, mimi ninaona una kitu cha kimungu ndani yako. Kwa hivyo ndio maana katika maisha watu wanaweza wakakudisappoint, wasione kitu ulicho nacho, lakini you don't need a lot, you don't need majority, you just only need one person ambaye ataona una kitu fulani alafu akakomenta.
I'm believing in you.
Yes, sasa mimi huyo Kuhani Musa Richard Mwacha ni mtu ambaye amesema una kitu fulani na asikilizi mtu yoyote, anasema bwana nakupa stage, show what you have, Mungu asimame na wewe.
Fantastic.
Simama naye. Yeah, kwa hiyo mimi nampenda Mungu
Nimeona Joel Lwaga ya jana ametoa statement anasema kwamba kuna pressure nyingi kwa gospel artists kule Tanzania, kuanzia kwa Gosbert kwenda kote.
Yeah.
Anasema there's a lot of pressure.
Yes.
And what is happening? Wakati mwingine pia nikaona kidogo Mama Shusho ambaye ni rafiki yangu sana, nikaona pia Social media pia kujaribu kumuingilia sana. Alafu unajua sisi wa Kenya wakati mwingi tunategemea muziki wa worshipers wenyu sana, tunawapenda sana.
Kweli naona wengi wanakuja kufanya
Kama Olodumare ilikuwa kubwa sana hapa kushinda kabla ikuwe kule.
kweli, eh?
Huku kila mtu baba.
Ndio ni kama power tu.
Sisi sasa power ilikuwa upande huu, Olodumare zinapelekana.
Urudi mahali pale na zilienda zote.
Lakini naona Watanzania bila Wakenya nyinyi kidogo. Nyinyi mtuimbie sisi tuweke views.
Kwa hiyo nyie mweke views.
Basi.
Ila nyinyi kuimba sasa kitu gani imetokea hapa?
Sisi tuko sawa. I mean, Bahati ametoa Diana B, Steve Simple Boy, unamjua Steve Simple Boy?
Simple Boy.
Ndo manake huyo ndo sasa tegemeo sasa.
Ndio Diamond sasa. Huyo ndio Diamond.
Ukiweka Steve Simple Boy hapa na Diamond hapa. Diamond yeye aenda akate sukuma.
Kabisa.
Haezi mfikia.
Yule ndio anamaliza kabisa.
Ule alafu unajua alikuwa ako na ex wake sasa yuko chakula kimejikusanya sasa. Anaitwa Pretty Vishi.
Yupo vizuri.
Anasumbua waheshimiwa wanamtamani, lakini amesema yeye mrefu sana.
Ni ex wake. Ndio maana yake.
Ndio maana yake. Ni nini kinafanyika na gospel industry?
Yeah, mimi nafikiri kwa sababu unajua sisi hata juzi nimemsikia nanilie amini huyo yuko mta Joel analalamika kwamba watu wana kusema bwana mimi Joel alikuwa ananibariki ni wa mwaka 95.
Joel.
Lakini lazima wajue, mashabiki lazima wajue kwamba maisha yanabadilika. Yani vitu vinabadilika. Yani vitu vingi havipo kama vile vilivyokuwa zamani. Umeona? Kwa hivyo kila mtu anajaribu kubadilika. Kwa hivyo wengi kama Olodumare ilipata shida nyingi sana kwa sababu kwanza ilionekana ni ushauri wa Diamond. Alafu ikaonekana Diamond mbona hajaokoka.
Nilisikia
Lakini mimi sioni shida kwa sababu yule anajua ni kama vile wewe ulifundishwa chuo kikuu na mwalimu wako alikuwa hajaokoka, lakini you take it. Kwa hivyo kwa mtu kama yule kumsikiliza Diamond ni kitu kizuri na mabadiliko yanaonekana ni makubwa mno. Kwa hivyo kuna wengine ambao wanasema kwamba bwana sisi tusingependa hivyo. Na ukiangalia huyu nanili wa pili naye akasema huyu aliyechoma gari moto.
Goosebumps.
Yeye Gozbert yeye akasema ni sawa. Walokole wa Tanzania, wananchi wa Tanzania wana haki ya kutuambia cha kufanya. Huyu anasema msituambie cha kufanya. Lakini nafikiri kikubwa ni kusoma mazingira na nyakati. Umeone, alafu kufanya kulingana na wakati huo, unataka nini. Na mtu aone kama yeye amkubali mtu fulani, yeye anaweza akamkubali mtu mwingine, kwa sababu Watanzania sio wako karibu milioni 60. Kwa hiyo unaweza kumshauri kaende.
Kila mtu achague wake.
Achague wake aende. Lakini so far kwa kweli vijana wanafanya vizuri sana. Kuna uvuvio mkubwa sana wa Roho wa Mungu kwa vijana kwa Tanzania na Afrika Mashariki, na vijana wengi sana wanainuka vizuri sana. Na mimi nasema kwamba vijana waachwe waende hivyo hivyo. Unajua sasa hivi ukimwangalia mfano, kuna mfuatilia Pastor Jerry Easy wa Nigeria, Jerry Easy, yani akitokea hivi jinsi alivyovaa unaweza ukajua ni Steve huyo Simple Boy.
Wa Nigeria. Kijana utamdharau huyo.
Yaani ukiangalia nene naye anasema yeye hatakuwa proper, atakuwa vile vile tu. Na vile vile alivyo watu wanapokea, watu wanapona, watu wanainuka.
Hebu nikuulize, Guzman alichoma gari. Wewe ungechoma gari?
Ile mimi mwenyewe mwanzoni, I mean sio mwanzoni, mimi sikukubaliana naye hiyo kuchoma gari. Lakini juzi ameeleza maana yake kwamba maana yake ilikuwa ni kwamba yani sasa hivi anavyoanza, maana ametoa albamu yake inaitwa Reborn. Kwa anasema sasa hivi unaona hii albamu na jinsi ninavyoimba na watu wanavyoona, ningeitoa kabla sijachoma gari, watu wangejua naimba hivi kwa sababu nina nguvu za lile gari. Umeona? Lakini hata kujua kama kwenye lile gari kuna nguvu, yeye alijulia wapi? Na ndio maana watu wengi walisema lile gari ungetoa hata kituo cha watoto au ungempa hata mtu. Umeone?
Lakini kama unasema gari hilo kulikuwa na nguvu ambazo si za Mungu.
Sasa hizo nguvu sio yeye alijuaje?
Sasa utapeleka kwa watoto.
Wanasema lile gari, hiyo nguvu ambazo sio za Mungu, angechukua maji yale, maji au mafuta, alafu angemwagia hivi akizunguka akifanya maombi. Haiwezekani kuvua hiyo nanilio kweli, hiyo nguvu mbaya mpaka uchome moto. Kwa hiyo ile hasa kwa wale ambao tulikuwa tuna magari, roho ziliuma sana.
Kwa hivyo ni sababu mkono magari.
Kwa hiyo wale ambao tulikuwa tuna magari ndio sasa ule uchungu ulijikusanya. Yaani nyimbo ikipigwa ya gospel mazima zima zima kwanza zima. Unaona kama moyo unakatika.
Yeye anachoma gari wakati mimi sina, angenipa mimi. Ndio maana kila mtu anayelalamika anatoa, yaani amechoma, amechoma. Ukimwangalia vizuri mtu gari hana. Lakini pia hata ambao hawana, wengi walitoa mawazo yao kwamba bwana, usingechoma, labda ungelikataa alafu ungempa mtu mwingine, au ungewapa kituo labda, umeona, alafu wenyewe wangeendelea.
Mtu mwingine.
Lakini so far ni mtu mzuri ambaye na mimi naomba Watanzania tuendelee kumkubali na tuende naye, wala sio kitu kibaya. Yeah.
Asante sana. Kakangu, naambia ni kama wakati wetu umeanza kuisha. Tuanze sasa kufunga show.
Ni kweli.
Lakini karibu Kenya kama kawaida.
Bwana, mimi nashukuru sana, nimefurahi sana always Kenya, yani ni nyumbani kwangu. Mimi always kama Churchill ni baba kabisa. Jalango, Jalasi ni baba kabisa. Unaona, lakini watu kama nyinyi, wewe nimekufuatilia sana especially kwenye vipindi hivi kwa Afrika Mashariki, yani huko una flow. Yani you give what you have.
Ni watoto wa madhabahu.
Watoto wa madhabahu ikitembea kabisa.
Mafuta ikitembea, God has to shine through us.
Yaani unajua ukiwa unaomba huku unaachia, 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 unafunga, unakata, unakata, unakata.
Unakata, unakata, unakata.
Sasa hiyo kama sisi kwa kwani Musa Richard Mwacha unakata, unakata, alafu ile ego unapaa kama tai ile.
Ngoja. Unaenda ukienda. Kuja basi nifunge show, nifungie show, nifungie show.
Sawa sawa.
Nifungie show pale, nifungie show pale.
Okay, sasa tunafungia pale.
Yes.
Okay. Sawa sawa, asante sana kwa nyinyi ambao mmekuwa mmetuangalia, jinsi ambavyo mmekaa mmetuangalia, na ninyi ambao mmetuangalia katika TV za majirani, lakini mmekaa mmetulia mnatuangalia pia. Thank you very much. Tunamaliza vizuri.
See you again next week same time, ladies and gentlemen. My brother all the way from Tanzania, MC Pilipili.
Yeah.
Wa Tanzania tunawapenda sana, msibabaike. Si bado ni ndugu zenyu wakubwa, tunawapenda sana.
Yeah.
See you again next week, same time, same place.
Thank you.
Have a good night.